Wakati Marekani jana wakitangaza kwamba maafisa wake wameanza safari ya kuelekea tena Pakistan kwa ajili ya mazungumzo,
Ndio. Mm.
Iran walikuwa kimya sana.
Mm.
Kukuwa na safari yoyote. Kwa nikufuatilia jana juzi baadhi ya mashirika ya habari ambao wanarushi yanaonyesha safari za ndege zinazotoka Irani kuelekea Pakistan na kwa kuna hiyo movement.
Mm.
Na jana Iran imetangaza wazi kwamba haina mazungumzo na mtu yoyote tena, kwa sababu wanafanya naye mazungumzo sio mwaminifu, kwa hiyo hawataenda Islamabad tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mazungumzo hayapo kati ya Marekani na Irani.
Mm.
Wakati Trump anasema wanakwenda kupambana tena kuzungumza ili waone kama watafanikiwa, kumbe wenzao hawajafika.
Na tufahamu vile vile kwamba leo Jumanne ndo ile ceasefire wiki mbili inaisha.
Inaisha.
Kwa baki ni kwamba sasa wanaingia kwenye duru nyingine ya mazungumzo. Na kutokana na kauli ya Speaker Ghalibaf wa nchi ya Iran, anaonya au wanasema kwamba mazungumzo haya ambayo Trump amekuwa akiyazungumza kipindi kirefu yamekuwa ni kama ni kujaribu kuwadogodesha au kuweza kuwafanya Iran waweze kusalenda kama vile ambavyo kimsingi anapotaka Rais Trump. Na Trump leo vile vile ametweet kama kawaida yake, anasema kwamba mpango ambao mazungumzo au mpango wa amani ambao atakuja nao leo kule Pakistan wakiongozwa na wawakilishi wake ndio utakuwa mpango bora na wa amani dunia nzima Mashariki ya Kati kuliko mpango wa Biden na mpango wa Obama. Unafahamu kwamba kipindi kile mwaka 2013 Rais Obama aliongoza mpango ambao unaitwa Joint Comprehensive Plan of Action ambao ulikuwa ni mkakati wa kuhakikisha kwamba sasa wanaweza kuiondolea vikwazo Irani na Irani kuweza kupunguza mpango wao wa nyuklia. Kwa sasa ameukashifu mpango uliopita, lakini ameendelea kujisifia katika mpango wake wa sasa hivi. Sasa spika wa Irani vile vile anasema kwamba mazungumzo yao ambayo kama yatafanyika hayatakuwa ni mazungumzo ya kuendelea kutaka vile kama Trump anavyotaka. Sasa Mtei, tujiulize hapa kwanza kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa kwanza vikiendelea. Iran wanasema kwanza wanaelewa changamoto ambayo imekuwa ikipitia dunia. Kwamba baada ya kufunga mlango bahari wa Hormuz, vile vile tumeshuhudia kwamba mataifa mengi yakiathirika kiuchumi. Tuwazungumza hapa kuhusu issue ya Kenya, si ndio? Ni mojawapo ya mifano kwamba namna gani dunia imeweza kuathirika na uchumi.
Dunia imeathirika.
Lakini vile kuna haya mazungumzo kipindi yanaendelea, hebu tufikiri kwanza kinyume nyume. Kwa maana kwamba Trump alienda kumchukua Maduro kule Venezuela, si ndio? Lakini kuna hii blockade ambayo ameifanya Marekani baada ya Iran kufunga mlango bahari wa Hormuz. Nchi ambayo nyingine imeathirika zaidi ni nchi ya China. Na China wanasema kwamba kuna mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika leo, wanaonya vile vile kwamba wanahitaji kuweza ifanyike ceasefire. Na kwa nini China imekuwa imeathirika? Cha kwanza, nchi ya Irani katika kile ambacho kinachoitwa OPEC, wao duniani wanasambaza zaidi ya 4% ya mafuta. Lakini katika nchi za Ghuba unafahamu hayo maeneo ya Qatar, UAE, Saudia, Kuwait, Bahrain yamekuwa kwa pamoja yakipitisha hiyo 20% katika mlango bahari wa Hormuz. Lakini hicho kisiwa cha Kharg kutazama kimekuwa ndo moyo wa uti wa ugongo wa mchumi wa nchi ya Iran. Sasa China ndo alikuwa ameingia mikataba mingi sana na nchi ya Iran. Tushaye kusema hapa kwamba China aliingia mkataba na Venezuela pamoja na Iran kuyauza mafuta yake kutumia mfumo wa petrodola. Na hata kwa kipindi kirefu China amekuwa akinunua mafuta ya Iran kwa kutumia sarafu yake ya yuan mbadala wa dola.
Wa dola.
Sasa baada ya mlango bahari kufungwa, nchi ambayo inatajwa imeathirika zaidi ukiacha nchi za Kiafrika ambazo zimeweza kutegemea mafuta ni nchi ya China. Kwa sababu karibia theluthi mbili ya mafuta ya China yamekuwa yakitegemea nchi ya Iran. Sasa jana hapa nikisema kwamba hii vita vile vile ina muktadha wa kiuchumi. Viwanda vingi vya China vimekuwa vikitegemea mafuta kuna uzalishaji. Hii karibia mwezi mmoja viwanda vingi vya China vimekosa mafuta kwa sababu kumekuwa hakuna uhakika wa nini? Wa mafuta. Ukiacha kwamba Iran alitoa tamko kwamba nchi marafiki ambao ni Urusi, India, Pakistan pamoja na Uturuki watapitisha meli zao, lakini China imeendelea kuathirika zaidi. Sasa unafahamu Trump ni mtu ambaye amekuwa ni muafidhina wa kutaka kurudisha nguvu za taifa la Marekani, na anaamini kwamba China wamekuwa wakidominate zaidi, yani wakitawala siasa za kimataifa na wamekuwa wakitawala maeneo muhimu. Leo tunapozungumza leo hii Afrika nzima imepakwa rangi ya China, yani Afrika nzima inafanya biashara na China. Tunapozungumza leo hii nchi hizo za Asia Kusini kwa mfano, nchi kwa mfano za Amerika ya Kusini, hiyo hoja kwa mfano ya mfereji wa Panama kule Mexico ni hoja ambayo China wamedominate zaidi kule biashara. Tunazungumza hapo kwa mfano hoja ya Greenland, na Trump alisema wazi kabisa kwamba ni Urusi na China wameendelea kudominate na wanataka Greenland kuhakikisha kwamba wanaenda kulinda maslahi yake ya kiusalama. Sasa mazungumzo leo ambayo kimsingi yanaendelea ni kama Marekani na Trump anataka kuhakikisha kwamba sasa wanaendelea na wanaendeleza kutaka kumiliki mlango bahari wa Hormuz. Kwa sababu sasa hivi hoja ya msingi ambayo inazungumziwa ni hoja mbili. Ni hoja ya nyuklia kwamba ile uranium ambayo kimsingi imerutubishwa ichukuliwe sasa ipelekwe wapi? Marekani. Ambao Irani walisema wazi kabisa kwamba hiyo ni haki ya msingi ya kiraia. Lakini hoja ya pili ilikuwa sasa ni hiyo mlango bahari wa Hormuz. Nani ambaye anaweza kuushikilia mlango bahari wa Hormuz? Kwa sababu Marekani akiushikilia mlango bahari wa Hormuz, maana ni kwamba sasa ataendelea kumiliki sehemu ya kitovu cha uchumi wa kimataifa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, China yeye ameendelea kucheza karata yake kuhakikisha kwamba sasa meli zote ambazo zinapita pale watu watafute sarafu yake ya yuan, kama vile ambavyo unatakiwa ulipe dola hizo milioni 2 kama tulivyosema jana, sawa sawa na shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Sasa ukitazama katika huu mlango bahari wa Hormuz imekuwa ni mojawapo ya hoja kubwa kwenye mazungumzo ya leo. Na dunia inavyotaka ni kutaka waweze kukubaliana. Sasa tunakubaliana kuna nini? Ukisikiza huku katika upande wa Israel, na hata Netanyahu mwenyewe anasema wazi kabisa kwamba malengo yao ya vita Iran hayajafanikiwa. Anasema Netanyahu. Lakini vile vile Iran vile vile ukitazama haya mazungumzo inatajwa vile vile wameyatumia kuweza kujipanga aidha kufikia amani au kufikia amani ya kudumu au mwisho wa siku kuweza kujiandaa kwa operation kubwa zaidi. Sasa mazungumzo ya leo ambayo kimsingi kama yatafanyika, na binafsi naamini yatafanyika, kwamba yatakuwa ni mazungumzo ambayo yamejikita sasa kwenye hizo hoja ambazo Iran amekuwa akisimamia. Iran amekuwa akisema zaidi kwamba anataka zile frozen asset, yani zile mali zake ambazo zimetaifishwa na kubinafsishwa huko katika nchi za Ulaya ziweze kurudishwa, lakini waweze kuondoa vikwazo. Sasa ukitazama katika mpango ambao alikuja nao kina Steve Witkoff na kina Jared Kushner na JD Vance, maana ni kwamba ilikuwa wanataka Iran kama akikubali kuachana mpango wake nyuklia kabisa kwa muda wa miaka 20, basi Marekani ataendelea kuiondoa vikwazo katika nchi ya Iran. Sasa je, hiyo kuwa submissive, yani kuwa chini na kuhatarisha mamlaka yako, je, Irani wao watakubali? Kwa sababu leo hii tukisema kwamba Irani akubali kuachana mpango wake wa nyuklia, maana ni kwamba ataenda kuharibu yale maslahi yake ya msingi kama taifa. Kwa sababu kila taifa duniani lina maslahi yake ya msingi, national interest, uchumi, usalama, haki ya msingi ya nchi kujiamulia mambo yake, lakini zaidi sana ni haki ya msingi ya kuweza kulinda raia. Sasa ukijiuliza kwamba haya maslahi ya Marekani, wa Irani wao wanahisi kwamba ni kama yataenda kuyadogodesha. Kwa sasa dunia imepata ahueni ya mafuta kidogo, lakini bado kuna kutokueleweka, uncertainty huko mbele ya safari. Kwa sababu okay, kwa mfano mazungumzo leo kwa mfano ya kifeli, nini kitatokea?
Akifeli nini kitatokea? Ndio swala la dunia inajiuliza.
Ambapo leo tangu ceasefire imefanyika, leo ndio wiki ya pili imefanyaje? Imefikia leo Jumanne. Kwa hiyo wanatakiwa kuingia kwenye negotiation nyingine.
Nyingine.
Of course waziri mkuu wa Pakistan amekuwa akiwa ana matumaini kwamba mazungumzo haya yataweza kuzaa kitu kingine kirefu zaidi. Lakini je, msingi wa tatizo umeondoka? Kwa sababu Irani bado nyuklia wanayo. Tumeshukuru kule katika eneo la Lebanon, Hezbollah, japokuwa wamesema Israeli kwamba wataondoka takriban kilomita 10, lakini at least bado ceasefire imefanyika. Kwa hiyo Na Trump vile anasema kwamba yeye Netanyahu hakumshawishi kwa sababu unajua duniani
Jana niliona kwa mkali kweli alipoambiwa kwamba vita aliyopo kwa sasa alishawishiwa na Israeli. Kwa mkali kweli kweli.
Na hiyo imekuwa ni hoja ya maseneta wengi wa Democrat. Kwa mfano Ben Sanders amekuwa akisema wazi kabisa kwamba hii vita ni Netanyahu amemchukua Trump amempeleka vitani. Yaani Trump halikuwa hana nia ya vita. Na hiyo inathibitisha Mtei, angalia mazungumzo ya Omani, mazungumzo ya Geneva. Walikuwa wanakaribia kukubaliana kati ya Marekani na Israel. Lakini alipoingia na kati ya Marekani na Iran. Lakini alipoingia tu Israeli, safari ile ya Netanyahu kwa Trump ikabadilisha kila kitu. Wengi wamekuwa wakitengeneza conspiracy kwamba mafaili ya Jeffrey Epstein, Epstein file yale ambayo Trump ametajwa zaidi mara 40,000, imekuwa ni sababu ya yeye kuweza kuingizwa kwenye vita ya Iran. Lakini vile vile kuna hoja kwamba kwa sababu viongozi wengi wa kidunia wametajwa kwenye Jeffrey Epstein file, sasa tuanzishe vita dhidi ya Iran ili tuweze kubadilisha public opinion ya kidunia. Kwa sasa yeye jana amepinga, amesema kwamba vita hii hajaingizwa na Netanyahu wala hajashikwa shati wala hajaburuzwa. Ni vita yake mwenyewe kuhakikisha kwamba Irani haiwezi kuinuka tena. Na kwa kweli tafiti zinasema kwamba Irani kuchumiwa kuja kujengwa tena inaweza ikahitajika miaka mingine 12.
Bana, asante sana Waziri Mgaza kutoka Maramba Mkinga huko kwa ujumbe wako. Pia anasema anafuatilia uchambuzi kwa kina kweli kweli. Lakini Hassan Mlacha kutoka Moshi Kaloleni pale anasema asante sana EastAfricaRadio, tunaenda pamoja, niko nanyi kwa kweli. Mlango bahari huko Irani umetikisa dunia na uchumi wa mataifa mengi kweli kweli. Asante pia. Huyo anasema wenzetu wanapigana kugombea, sisi tunagombea kushuka bei ya nauli. Unamlaumu nani? Anaitwa Salum Kanoni, anapatikana Tanga kule. Haya bana, asante kwa ujumbe wako pia. Huyu anasema jamani, wa Kenya hawana haja ya kuandamana, hii hali iko kila mahali. Anaitwa Luka, yuko pande za Iringa huko, ameandika pia ujumbe wake. Big Mpiana, asante kwa ujumbe wako pia. Rais wa Ubungo pale Explosive Family, jamani kunani tena huko Irani? Nimesikia wanapigana makonzi hapo humu Hormuz. Mazungumzo basi tena au? Anauliza mazungumzo basi tena au? Tajua leo. Leo si ndio siku nyingine ambayo anahitajika kuzungumza. Haya bana, saluti Captain Mchungu, kilichobaki ni kuvalisha beji. Hebu tuambie Trump anapumulia yuko wapi? Ameanza kufunga.
Ngoja kwanza, sauti kwa Captain nani?
Captain Mchungu huyu nani ameandika tena huyu? Anaitwa Kichofs, Peter Captain Brigadier, sasa hivi Captain Mchungu.
Mwanzo kwa Brigadier, sasa
Bwana, tumalize na hii ya mwisho. Ipo kesi ambayo inamkabili Netanyahu. Ipo kesi ambayo inamkabili Netanyahu ambapo jana waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakabiliwa na kesi ya uhalifu kama unavyokumbuka, sio kesi ya jana ambayo imeahirishwa jana kutokana na sababu za kiusalama kulingana na jarida la Jerusalem Post ambayo jana wameweka kwamba kesi hiyo ilitakiwa iendelee lakini imeahirishwa. Majaji wa mahakama ya wilaya ya Yerusalemu Jumapili waliamua kusikiliza ushahidi kutoka kwa shahidi mwingine na hivyo kuchelewesha zamu ya Netanyahu kupanda kizimbani kutoa ushahidi wake. Uamuzi huo unafuatia ombi la upande wa utetezi wa kusitisha ushahidi wa Netanyahu ukitoa sababu za kiusalama. Hata hivyo, upande wa waendesha mashtaka walipinga ombi hilo wakisisitiza kwamba hakuna hoja ya msingi ya kiusalama na kumtaka Netanyahu wafuate kalenda ya mahakama hiyo kwa maslahi ya umma. Kesi hiyo ipo katika hatua ya mahojiano na Netanyahu ambapo alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Disemba 2024. Netanyahu anashtakiwa kwa makosa ya ufisadi na udanganyifu, kesi iliyofunguliwa Novemba 2019. Mbali na kesi hiyo, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwa mwanasiasa huyo Novemba 2024 kwa makosa ya uhalifu wa kibinadamu unaoendelea huko Gaza. Kesi imeahirishwa.
Ndio.
Hizo ndio update ambazo tunazo. Sisi tukirudi hapa tutakuwa tunatazama yaliyopo kwenye wino mzito. Yapo mengi yaliyopo kwenye magazeti, yapo yaliyoandikwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maeneo mbalimbali ambako tunapata taarifa hizi, basi tutakuwa tukizichambua hapa kupitia wino mzito.